Sema vivyo hivyo nuru yenu, ile nuru ambayo inakuwa ndani mwako, ifanye nini? Iangaze kwa watu wote. Na watu watakapoona hiyo nuru inapoangaza nje, watafanya nini? Watamtukuza Mungu kutokea matendo. Haleluya. Yaani natukumbusha kwamba kila Mkristo, Ukristo zaidi ni matendo. Na hiyo ni siri kubwa ambayo niligundua katika kazi ya Mungu. Kwa sababu leo kunakuwa Wakristo wanakuwa wengi. Na tunaona kwamba Ukristo unaendelea kupanuka, si vile? Lakini Biblia inatuambia kwamba Mkristo ni Mkristo ambaye anajulikana kupatia matendo yake. Sasa matendo ambayo unatembea nayo wala matendo wala mwenendo wako ni ile itaonyesha kwamba uko Mkristo.
Wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi naitwa Willian Sabanuka kutokea Phoenix, Arizona, na ni kiongozi wa kanisa inaitwa City of Glory Church, wala mji wa utukufu. Na kanisa ukazi huduma tulianzia hapo Namibia, na kwa neema ya Mungu, Mungu akatujalia neema tukafika huku kwa nchi za wageni kwenye tuko leo, ambayo inakuwa pia nchi yetu. Na niko miaka 5 sasa na miezi 8 naishi hapa Etazini, Phoenix, Arizona. Na kwa ufupi ni hiyo. Haleluya. Niko pia nikiwa na mama mkurugenzi wa mama kanisani Phoenix, Arizona. Tuko naye hapa tangu vendredi. Mama Janet, Mungu akubariki pia kwa nasi, Mungu akubariki. Unapotizama sura za watu wengi si sura nyipya. Haleluya.
Amen.
Sio mpya, si sura nyipya, lakini unajua watu miaka mingi wengi walipotea huku na huku. Lakini ukijikumbusha kidogo utakumbuka kitu fulani. Haleluya. Utakumbuka kitu fulani. Abel ni ndugu, ni mjomba katika familia pia, na ni mtu ambaye tunazungumza naye zaidi. Kuna mara tunaombeana pia kwa huduma na kwa njia mbalimbali, na Mungu anaendelea kutusaidia. Na travers yeye ndio nilipata contact ya kusema nikuwe hapa, nifike nisalimu kanisa, pia kuleta encouragement kidogo kanisa, kabla turudi. Nitakuwa hapa mpaka kesho, narudi kesho Arizona Phoenix. Na lakini najua Mungu anajua kwa nini ametutuma hapa kwa nafasi hii kwa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye niko naangalia nikawa namjua dada yangu. Haleluya. Ni dada Rosa?
Yes.
Wow. Haleluya. Dada yangu huyo. Karibu zaidi ya miaka karibu 20 na zaidi sijamuona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi tutazungumza zaidi kisha ibada. Nitaka kuzungumzia neno kidogo tu kabla tuachane kwa siku ya leo.
Unaweza kunisikia? Unaweza kunisikia bila microphone?
Tunaweza kusikia.
Unanisikia?
Hautakusikia nyuma.
Wala unaweza kujongea huko mbele.
Hautakusikia nyuma.
Itakuwa mzuri sana kujongea huko.
Ndio basi.
Unajongea huko kutoka utawezekana, sijui.
Haleluya. Okay. Unajua vitu vya wazungu kuna mara vinatia ndani ya distraction. Haleluya.
Basi tuombe tena. Baba, tunasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa kutupatia kibali ya kuwa mbele zako. Wewe Mungu mwaminifu, wewe Mungu usiyeshindwa. Tunasema jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, mfalme wa wafalme, kimbilio na msaada. Imekupendeza ya kwamba Bwana tukusanyike na watoto wako magharibi ya leo, na tunaacha Roho Mtakatifu apate kupata uongozi, atusaidie kwa yote ambayo tutakayozungumza, ili Baba tutembee kufuatana na mapenzi yako. Jina lako liinuliwe milele na milele, katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi tunaomba, amen.
Amen.
Encouragement kidogo nitafuta kuleta juu ya kazi ya Mungu zaidi. Najua sijui yani muda gani mnakuwa hapa juu ya kazi ambayo Mungu anafanya, na Mungu kipekee Mungu amenipa neema zaidi ya kusaidia kazi yake kwa njia mbalimbali. Na moja ya njia ni kuencourage kanisa ya Mungu, kwa sababu nilianza huduma si miaka mingi sana. Ningali kijana katika huduma pia, lakini nakuwa na miaka labda karibu 18 sasa tangu niliingia ndani ya huduma. Na niliona mkono wa Mungu na naendelea kuona mkono wa Mungu kila miaka, na kupitia njia mbalimbali, fasi mbalimbali ambayo tumepitia, tuliona pia Mungu ile ambaye anatenda. Na pia hata hapa Marekani ambapo kweli kazi si nyepesi, si rahisi, lakini pia tunaona mkono wa Mungu. Na hiyo Mungu amenipatia kama kazi ya kuendelea kuleta encouragement zaidi juu ya kazi ya Mungu na kuwatia mioyo zaidi watumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu ana shabaha fulani ambayo anaweza kuwa alikuita juu mtumikie, lakini kufuatana na mambo mbalimbali ambayo tunayoyapitia, kuna mara tunajikuta kwa ile muda ambayo hata tunakosa nguvu, tunavunjika mioyo kufuatana na mambo ambayo tunayapitia. Haleluya. Lakini tujue ya kwamba Mungu ni mzima, Mungu angali na Mungu ni Mungu ambaye anayetenda. Basi kwa siku ya leo nitaka tusome neno la Mungu kupitia kitabu cha Mathayo sura 5 na mstari wa 16, na hapo tutatosha neno yetu ya leo na kusikia kile ambacho Mungu ametuandalia. Haleluya. Mathayo sura 5 na mstari wa 16. Sijui kama ndugu unaweza kusomea hata kwa Kiswahili haraka hapo kama unaweza kusoma.
Nasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Amen. Haleluya. Nasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen. Najua kitu kubwa ambacho tuna kama vile Wakristo tunapoleta maisha yetu kwa Yesu, kuna nuru ile ambayo Yesu analeta ndani ya maisha yetu. Haleluya. Kuna nuru ambayo Yesu analeta ndani ya maisha ya kila Mkristo ambaye ametosha maisha yake kwa Yesu. Lakini sasa unaposoma neno la Mungu hapo unasikia kama Biblia inasema hivyo hivyo nuru yenu. Yaani unapopata ile nuru ya kutoka mbinguni kwa Mungu kama Mkristo, unakuwa nuru yako ndani mwako ambayo inakuwa tofauti tu ya ile nuru ambayo tunapokea kutoka kwa Mungu. Unapokubali Mungu, unakuwa na nuru yako, anakuwa na nuru yake, na mimi nakuwa pia na nuru yangu. Anasema vivyo hivyo nuru yenu, ile nuru ambayo inakuwa ndani mwako, ifanye nini? Iangaze kwa watu wote. Na watu watakapoona hiyo nuru inapoangaza nje, watafanya nini? Watamtukuza Mungu kutokea matendo. Haleluya. Yaani natukumbusha kwamba kila Mkristo, Ukristo zaidi ni matendo. Na hiyo ni siri kubwa ambayo niligundua katika kazi ya Mungu. Kwa sababu leo kunakuwa Wakristo wanakuwa wengi. Na tunaona kwamba Ukristo unaendelea kupanuka, si vile? Lakini Biblia inatuambia kwamba Mkristo ni Mkristo ambaye anajulikana kupatia matendo yake. Sasa matendo ambayo unatembea nayo wala matendo wala mwenendo wako ni ile itaonyesha kwamba uko Mkristo. Na ukiangalia hata kufikia maandiko zaidi unakuja kukumbuka ya kwamba watu walikuwa wanaitwa Wakristo kwa sababu walitembea kama Kristo. Haleluya. So watu walipoona watu ambao walitembea kama Kristo wakawaita Wakristo kwa sababu walitembea kama Kristo. Katika Kristo unaona nini? Tunaona matendo.
Sivyo?
Ndio.
Tunaona matendo, mwenendo wa Kristo. Na ile inatufanya kwamba sisi hata watu wa nje watuite kuwa wa Kristo. Sasa hiyo ni siri kubwa ambayo nimegundua ya kusaidia kazi ya Mungu kusonga mbele. Unaweza kuwa unaitwa na Mungu amekuita, labda Mungu ametia kitu fulani ndani mwako. Lakini kwambie ya kweli, hata kama unaweza kuwa mtu wa maombi namna gani, uko kiroho namna gani, lakini matendo yako kama si mazuri, inafunga baraka zote ndani ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama vile Wakristo, Mungu yuko anatukumbusha kwamba nuru ambayo inakuwa ndani mwetu, ile nuru inapaswa iangaze. Na watu wa nje watakapoona nuru inaangaza kupitia matendo. Sababu hiyo ni nuru, anasema matendo yetu itafuatana na nuru ambayo inakuwa ndani mwetu. Yaani kwa kusema nina nuru, unaweza kuambia watu nina nuru. Lakini kama watu wanaona matendo yako ni tofauti na nuru yako, hawataona ile nuru ndani mwako. Si vile? Haleluya. Leo tuna watumishi wa Mungu wengi. Kila kona unapita utakutana na mtumishi, pastor, evangelist. Lakini nini inatufanyisha? Tofauti ambayo inakuwa kati yao ni nini? Ni matendo. Si jina hapana, si titre hapana. Haleluya.
Amen.
Hapana, sio titre. Inaleta utofauti ya watumishi wale ambao wanakubalika na ambao wanaweza kukokota hata wengine mbele. Ni matendo. Kwa sababu kuna Wakristo, hata Wakristo wengine leo huko kanisani na wengine wako kanisani, lakini matendo yao haifanani hata Wakristo. Haleluya.
Amen.
Na naambiaga watu kila wakati kwa kusema hata kazi ya Mungu, kusema kazi ya Mungu isonge mbele, tunapaswa kutizama matendo yetu. Kwa sababu kuna watu wengine hawawezi kuingia hapa kwa sababu uko mtu fulani kwa hapa. Unajua hivyo?
Ndio.
Kama ushakwaza mtu mbali, ushakwaza mtu labda mkartie kule unaishi, ushakwaza mtu. Na siku moja labda evangelist anaenda na ubiri huyo mtu, anamleta kanisani. Anapoingia tu kwa hiyo mlango anakuta wewe njoo nyuma yako ufone uko unaimbisha haleluya haleluya. Labda akisikia haya tu atasikia haya dakika, lakini next Sunday hamtamuona. Kwa nini? Kwa sababu matendo yako haifanani na huduma. Haleluya. Ndio siri kubwa hiyo. Najua tuna watu wengi ambao wanapenda maombi, tunaomba, tunakuwa kiroho sana, lakini tunasahau ya kwamba hata nje huko ambao tunakuwa kwenye makazi, nafasi yote tunaishi, tuko watumishi huko. Na Yesu anataka kutuona tuone ile mwanga, ile nuru ambayo ametia ndani mwetu iendelee kuangaa huko kote nje. Hata kazini kwetu, watu ambao tunatumika nao ni watu ambao Yesu anataka, si vile?
Ndio.
Sasa tunaweza kuangalia wala kuwawinda namna gani kupitia matendo. Kuna mtu ambaye najua kuna watu wengi hawezi hata kumhubiri hata neno la Mungu kupitia Biblia. Matendo yako tu atapenda jua unaombaka wapi? Unaombaka Mungu gani? Haleluya.
Amen.
Sasa anaona matendo fulani, kuna kitu ndani mwako. Na anapenda akufuate, afuate hapa. Hiyo mwangu unatoka mtu ndani. Lakini leo kuna watu wengine wanatembea hata na Biblia kubwa zaidi kama hii. Kubwa, lakini hiyo Biblia haifanani na matendo yake. Na kama vile Wakristo, ndio siri kubwa ambayo mimi nimegundua hiyo. Ni siri kubwa ambayo nimegundua. Najua huko kiroho tunaomba, tuko church Sunday, si vile? Sijui mna program gani ya siku nyingine, mnaomba, mnaingia katika maombi na hayo yote, lakini kuna mara nyingi tunajifungia hata ni baraka kupitia matendo. Kwa sababu hata baraka hizo unatafuta, kuna mara baraka haziwezi kuwa tu kanisani, ziko hata nje huko. Unajua hivyo?
Ndio.
Yeah. Kuna baraka zingine ziko hata huko kazini. Promotion unaomba ni kanisa itakupatia promotion? Si kanisa. Hizi baraka tunaomba mingi, pesa tunaomba, si kanisa itakupatia. Mungu anaweza kufungua baraka fasi yoyote. Lakini unajua kuna tabia ambazo watu wanazo kanisani zinafanya hata baraka zako zinafungwa. Haleluya. Zinafanya hata baraka yako inafungwa. Hata mtu ambaye anakuwa mtu anaweza kuwa tayari sema atakubariki, lakini anapoona tabia ambayo unakuwa nayo anasema hapana. Unajua hivyo? Kuna mtu ambaye anaweza kuwa hapa labda kulikuwa na tatizo, kulikuwa na shida ya maybe $50, dola 50, ukaenda kwa ndugu yule nisaidie nitakurudishia. Unaona hiyo? Sasa unaona mtu anakimbia kanisa. So unajiuliza, dada, ukuja tena kanisani kwa nini hatukuoni?
Anakuletea maelezo mbalimbali, huyo mchungaji si mtu mzuri, mchungaji hapaki mafuta au nini, lakini anajua mambo ambayo amefanya, tabia. Haleluya. Tabia inamkimbiza kanisani. Kuna tabia ambazo zinakimbiza watu kanisani. Na watu wanapokimbia kanisani ni hivyo hivyo tu, hata wengine wanapokuja wanaweza wakarudi nyumbani na watu warudi kanisani. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kikubwa ambacho kinaanza kikubwa. Kila kitu kikubwa kinaanza kidogo.
Kidogo.
Lakini ni namna ile unakichukua unaweza kuendelea kukikomalisha peke yako. Haleluya. Na wanasema hakuna kitu kinaanziaka chini kinapanda juu, si vile?
Amen.
Kinaanziaka juu kinapanda juu. Wanasema ni mvua tu, si vile? Mvua tu inaanziaka juu inashuka chini, na ikishuka chini haipandi juu tena. Yaani kila baraka inaanzaka juu inaenda inapanda pole pole. Haleluya. Hata kanisa ya Mungu ni vile. So kwa hiyo unapokusanyika hata hapa, kama mnajikuta mko watu hata mbili hata tano, wawili watatu wakakusanyika mbele zake, atakuwa pale pamoja nao, si vile? Sio vile anatuambia.
Amen.
Mwe wawili mwe watatu mnapokusanyika kwa jina la Yesu, Yesu atakuwa pamoja nasi. Yaani ni yeye ambaye anaendelea kukomalisha kazi. Sasa inatokana na jinsi kazi tunaikamata, wala jinsi tunajichungia hiyo kazi, itafanya kina yeye aendelee kuonekana katika matendo yetu na kuleta baraka ndani ya maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Yaani Ukristo ambao tunatumika, tuwe Wakristo, si Wakristo wa neno tu, sio Wakristo wa kutia matagi, papers tu ya kusema hey, mimi ni Mkristo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu utawavuta wengine kufuatana na matendo. Kama unataka kumvuta mtu mwingine, utamvuta kufuatana na matendo. Tofauti ambayo tunakuwa nayo kama vile nilisema ya Wakristo na hata wachungaji, watumishi ni matendo. Sasa wewe kwa hapo utamfuata mchungaji ambao unasikia na mambo huku na huku. Kweli utakuwa na kichwa kisicho salama. Unasikia mchungaji ana mambo huku, amemwacha mke wake, amekimbia huku, anakuwa huku, utamfuata kweli? Hata kama anaomba sana na kiroho sana, anaenda kwa lugha, utamfuata? Kwa sababu ya nini? Tabia kama ni mbaya itafanya hata Wakristo watakimbia. Haleluya. So, kwa hiyo tunapaswa kufuata watu, hata warafiki tunapaswa kufuata watu ambao wanakuwa na tabia nzuri, tabia ambayo inaleta sifa na shukrani mbele ya Mungu. Na Biblia inasema nini? Kama unasoma pale 16 inasema nini kwa mwisho pale? Inasema, hata nianzilie tu. Inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate nini? Wapate kuyaona matendo yenu mema, na watamtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Yaani unaona kama watu wanaweza kutukuza Mungu, si wangeona tu, dada anaomba vizuri, huyu dada kweli ana kiroho, huyu dada ni hivi, lakini wanasema matendo yenu itawafanya watu wale wafanye nini? Wamtukuze Mungu, sio Mungu wao, wamtukuze Mungu wako. Na utakapomtukuza Mungu wako, Mungu anainuliwa mbinguni. Na Mungu anapoinuliwa mbinguni, ndio pale baraka ya Mungu inashuka. Haleluya. Ni baraka ya Mungu inashuka kufuatana na ile sifa ambayo tunamrudishia Mungu. Na kumrudishia Mungu sio sifa tu ya kuya tuimbe, tuimbe, tupige mikono, tunacheza na tunarudi nyumbani. Sifa za Mungu zinakuja kufuatana na utukufu ambao tunamrudia Mungu hata kupitia matendo yetu. Namna tunatembea, kazi ambayo tunaendelea kuifanya. Haleluya. Kama vile nilisema tangu mwanzo, unajua hata kwa kazi ya huduma, kusema kazi ya huduma isonge mbele, kitu cha kwanza unapaswa kujua, inapaswa kuwa na relation mbele nzuri kwanza na Mungu wako.
Amen.
Haleluya. Unapaswa kuwa mtu ambaye unatembea na hakika. Ni kazi ya Mungu, sio kazi yako, si vile? Sasa utatumika na kazi ya mtu unaona relation ya mzuri. Hata kazini wako, hata hapa kazi ambayo tunafanya hapa Amerika, kama unatumika kweli hauna relation nzuri na manager wako, supervisor wako, kama utakuwa in trouble. Haleluya. Utakuwa in trouble tu. Hauna ile amani, unajua kama saa yote wanaweza kufukuza, wanaweza kukufanyia hata mateki mbalimbali, wanakufukuza kazini. Sasa kazi ya Mungu kwanza inaomba uwe na relationship ya nzuri na Mungu. Yaani utafute Mungu wako kwa kweli na kwa roho. Na Mungu anapojitukuza kwa hiyo njia, Mungu atafungua baraka. Pia tunajua maombi yanahitajika, tunapaswa kuomba zaidi kwa sababu tunajua mkuomba Mungu anafungula mbingu. Haleluya. Yaani kwa hiyo kila mtu kanisani anapaswa kuwa muombaji. Unaona mambo tulizoea kuambia watu kanisani, tunafanya kundi tu kidogo ya watu ndio wako waombaji, nafanya wengine wako wadhaifu. Wanataka watu waombee. Lakini Lakini Yesu alisema ni nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Yaani kila mtu anapaswa kuomba ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa nafanya wengine wanajiona kama wewe ndio wasupa kwa sababu wewe ndio wenye maombi, kama waombe kanisa itaendelea. Si ndio hiyo, si ndio vile? Na tulifanya tunaanza hii group kama ni watu tano, wewe ndio waombaji wa kanisa mwe, ndio waombaji wa kanisa. Na wanajitia kweli si ndio wasupa. Yaani kama hatuombe kanisa itaendelea. Na kama mchungaji hafanyi mambo mazuri kwao, wanasema hatutaomba hii wiki, tutaona Sunday mambo yatakuwa vibaya. Lakini kama kanisa imefundishwa kuomba, kila mmoja anaomba, ni moto tunatia pamoja. Si vile? Ndio tuna fire ndani ya kanisa. Sababu Yesu pekee yake alisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Kila mtu ndani ya kanisa anapasha kuomba. Na nasema maombi haitoshi tu, tabia zetu. Wa mama, wa baba, wa kaka, wa vijana, tabia zetu zina impact kubwa sana ndani ya maisha yetu na kazi ya huduma yako. Haleluya.
Amen.
Tabia zetu zina impact kubwa sana. Mambo wanayoyafanya huko, na watu wengine ni waaminifu tu wanapokuja kanisani, holy sister, holy brother, baki wanapotoka kanisani tabia zinakuwa zingine. Na hizo tabia nafanya watu wengine hawawezi kumtukuza Mungu kwa sababu tabia yako ni mbaya. Na yeye nilikwambia tabia mbaya inafanya hata watu kusipokuja kanisani. Haleluya. Tabia mbaya inafanya hata watu wasipokuja kanisani, kwa sababu watu wanapoingia kanisani wanaona tabia ni mbaya. Watu ambao wanakuwa kanisani hawana tabia nzuri huko nje, hawatarudi kanisani. Haleluya. Tunapaswa kutumikia tabia zetu katika huduma ambayo Mungu ametupatia, tutumie hekima ili tupate kuvuta hata wengine kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kanisa linapaswa kujaa, watu wanapaswa kuja kanisani, lakini ni responsibility ya kila mmoja kuleta watu kanisani. Unajua hivyo? Kazi ya mchungaji ni kufanya nini? Kufundisha kondoo, si vile? Na kazi ya kondoo ni kufanya nini? Kuzaa kondoo zingine. Oh, hamjui hiyo? Ha? Hamjui hiyo? Waefeso sura 4 11 na 12, kama hujui utasoma itakwambia, itakusaidia. Kazi ya mchungaji ni kufanya nini?
Fundi.
Kulisha. Na kazi ya kondoo ni kufanya nini?
Kuzu.
Kuzaa kondoo. Sasa si kazi ya mchungaji kuzaa kondoo. Au ile hiyo? Sio kazi ya mchungaji kuzaa kondoo. Kazi ya mchungaji ni kulisha kondoo vizuri. Kondoo inapokula nzuri, inafanya nini?
Inazaa.
Inazaa. Si vile?
Mm.
Aha. Sasa kama unasoma kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 11 anasema nini? Amewafanya wengine kuwa wanani? Kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, wengine kuwa waevangelisti na wengine kuwa wa mitume. Sasa 12 inasema nini? Unaweza kusomea hiyo? 12 inasema nini? Waefeso sura 4:12.
Efeso inasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ndio.
Amen.
Unaelewa hapo? Wale ambao wameitwa, wale wamewafanya kuwa 11 anasema wafanya kuwa wachungaji na wengine ili wawakamilishe. Yaani kazi ya mchungaji ni kuwakamilisha tu. Na kazi yenu ni kufanya kazi ya huduma. Yaani mchungaji kazi yake ni kulisha kondoo na kondoo kazi yao ni kuzaa kondoo. Haleluya. Sio kazi ya mchungaji kuleta kondoo. Kama mchungaji anafanya kazi yake ile tu, yeye anafanya, na nyinyi mtazaa matunda. Na matunda atakapozaliwa mtaona kazi ya Mungu itasonga mbele. Haleluya. So magharibi ya leo nilitaka kuwakumbusha ya kwamba kila umoja mahali tunapokuwa tujue ya kwamba tuna kazi. Haleluya. Tuna kazi. Na kazi yetu haianzii tu hapa kanisani, kazi inaanzia hata huko nyumbani kwetu. Community tunaishi ndani, na kazi huko tunatumika, tabia zetu zinapaswa kuwa tabia za Wakristo. Haleluya. Tabia zetu zinapaswa kuwa tabia za Kristo. Nuru inapong'aa hata watu wa nje wataona kupitia matendo yako kama vile Mkristo. Wanasema huyu ni Mkristo wa kweli na Jina la Bwana litabarikiwa. Haleluya. Na Mungu atabariki kazi na kazi na huduma pia itabarikiwa. Na yote ile ambayo Mungu ametia ndani mwako itabarikiwa. Hata jamaa yako pia itabarikiwa. Hapo nilisema kwa mwanzo, kuna mara hata kutembea tu, kuna mtu mwingine anaweza kuona tu mwenendo wako. Tunakumbuka wakati ya Petro. Petro anamkamata, Petro anasema, "Huyu ni mmoja wao." Petro anasema nini? Anasema, "Hapana, mimi simjui." Wanasema, "Wewe unatembea kama yeye." Unaelewa? Hata mwendo wa kutembea tu. Unaona kutembea tu watasema huyu ni Mkristo. Kuna mwendo wengine zaidi wa vijana, kuna mwendo wengine unatembea, unaangalia sema huyu hakuna ya Ukristo ndani mwake. Hata kama yuko kanisani, yuko ndani ya kwaya, lakini unaangalia Ukristo hakuna. Haleluya. Lakini Petro alipotembea tu akamwambia wewe ni wa Yesu. Akasema hapana, mimi simjui. Akasema hata kutembea kwako inaonyesha kama ni wa Yesu. Unaelewa? Sasa kutembea, kusema, yani mambo tunayofanya yote inapaswa kuonyesha matunda ya Mungu ndani mwetu. Na ile italeta utukufu wa Mungu. Na kazi ya Mungu itasonga mbele. Unajua kama unaweza kuwa hata kanisani umewenje kwa blockage ya kazi ya Mungu, na vipi? Unaelewa hiyo? Unaweza kuwa kanisani unakuwa blockage ya kazi ya Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu ya vitendo mbalimbali, tabia fulani fulani. Na zaidi unajua zaidi uongozi pia. Unajua unahitaji watu watusaidie kazi wasonge mbele, lakini mchungaji, kuna watu wana tabia. Kuna watu wana tabia mpaka hata kila mtu anakujua ule ni kiongozi kwa ile kanisa, hatuwezi kwenda huko. Sasa unajikuta unatumika sana, unafanya kazi kubwa, lakini kwa unatumika sana kwa mtu kuna block ile kazi yako pale. Kwa tunapaswa kuomba Mungu atupatie hekima, atusaidie ili tupate watu ambao kweli ni watu wana matendo mazuri. Haleluya. Na Mungu atatubariki. Basi kwa siku ya leo sina mengi zaidi, nilitaka kuwa encourage kidogo, na Mungu akisaidia tutaahidi kuwatembelea tena siku ambayo itakayokuja, ambao tutakuwa na programu kubwa na tutafanya mambo makubwa na Mungu wetu. Haleluya. Lakini kwa leo nilipenda pia niombe pamoja nanyi. Labda huko hapo Mkristo ambao unataka kuendelea, unataka kuona Mungu, matunda ya Mungu ndani ya maisha yako. Lakini kuna vizuizi mbalimbali. Haleluya. Kuna vizuizi mbalimbali, hujui nini inakuzuia. Labda unajitahidi kufanya ile unaweza kufanya kama vile Mkristo, lakini unajikuta kuna vizuizi, hauwezi kusonga mbele. Basi nilipenda